Karibuni sana wadau wangu wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel inayotoa maudhui ya kihistoria. Naam, karibuni sana. Msisahau kusubscribe ili muwe wa kwanza kabisa kuona video inapokuwa imerushwa kwa mara ya kwanza. Lakini msisahau kucomment endapo kama mtakuwa na maoni ya jinsi ya kuboresha, kurekebisha kitu fulani katika channel hii. Lakini msisahau kushare ili tupate wadau watakao kuwa wanapata maarifa mnayoyapata ninyi, yani maarifa au maudhui ya kihistoria katika channel hii. Basi sehemu iliyopita au kipindi kilichopita tulikuwa tunaendelea na somo letu la historia ya utawala kabla ya ukoloni. Aha, na tulikuwa tulizungumzia himaya mbalimbali. Tulizungumzia himaya mbalimbali ambazo hizi himaya tulizozungumzia katika sehemu zilizopita huko ni himaya zilizokuwepo Afrika, na tunaendelea na kipindi cha leo ambacho ni historia kabla ya ukoloni sehemu ya 10, ambapo tunaweza tukasema kwamba tutaendelea na falme na himaya mbalimbali. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia himaya kubwa mbili ambazo tulizizungumzia, na ya mwisho kabisa kuizungumzia ilikuwa ni himaya ya Luba, ambayo tulizungumza mambo mbalimbali kuhusu himaya hii. Tukazungumza sababu za kuimarika na kuanguka, na tukazungumza mambo mbalimbali yaliyohusu historia ya himaya hii. Lakini pia katika kipindi hicho hicho kilichopita cha sehemu ya 9 tulizungumzia pia historia ya kwa uchache historia ya himaya ya Mwene Mutapa, ambayo ilikuwa inapatikana kwenye eneo la watu wa Mashona. Basi katika kipindi hiki cha leo tuendelee sasa historia ya ukoloni, historia ya utawala kabla ya ukoloni sehemu ya 10. Tuendelee katika kutazama historia, tudurusu historia ya himaya mbalimbali au falme mbalimbali zilizowahi kuwepo katika bara hili la Afrika kabla ya ukoloni. Basi himaya ambayo tutakayoizungumzia leo ya kwanza ni himaya ya Lunda. Kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba baada ya kuona changamoto za migogoro ya urithi, ni nani arithi, ni nani asirithi katika himaya ya Waluba au himaya ya Luba, basi watu wengi walipoona amani imevurugika wakaanza kukimbia, na walipokimbia wakaenda katika himaya ya Lunda. Wakatengeneza himaya ya Lunda. Kwa hiyo historia ya himaya ya Lunda inaanzia hapo katika karne ya 15, 15, 16 hapo, ambapo tunasema kwamba hii himaya ya Walunda ni himaya ambayo ilitengenezwa na wakimbizi, yani migrant waliohama, watu wahamiaji tuseme lugha hiyo, maana tukisema wakimbizi inaonekana kama lina ukakasi kidogo, japo nalo ni sahihi, lakini tutumie wahamiaji. Kwa hiyo hapa katika hii himaya ya Lunda walioikuwa walioitengeneza au walioianzisha walikuwa ni wahamiaji waliohama kutoka katika himaya ya Luba. Umeona eh? Sasa hii himaya ya Lunda ilikuwa ni himaya ambayo kwanza ilikuwa na chifu kweli, ilikuwa na chifu wao mkuu, lakini ilikuwa ina maendeleo ya chini kiteknolojia ukilinganisha na ile ya himaya ya Luba, lakini pia ilikuwa haijaunganishwa pamoja katika kwenye serikali moja. Yaani huyo chifu alikuwa ni chifu wao, lakini hakuwa na mamlaka makubwa sana kwenye baadhi ya maeneo. Na hii ni kwa sababu hawa watu walikuwa na yani kulikuwa kuna watu wachache. Hii himaya ya Lunda ilikuwa na watu wachache ambao hawa watu sasa walikuwa wanajigawa katika vijiji vijiji. Kwa hiyo ilikuwa sio centralized sana hivyo. Ilikuwa tu na chifu wao mkuu, anajulikana tu yupo ni chifu mkuu, lakini haikuwa centralized kabisa kwa wakati huo, wakati inaanza. Ilianza kwa namna hiyo. Watu walikuwa ni wakulima, walikuwa ni wafugaji, lakini walikuwa wanaishi katika vijiji mbalimbali, ambapo sasa himaya hii haikuwa centralized, yani haikuwa imeunganishwa katika serikali moja ya uongozi unaofuata mfumo wa kiongozi mmoja mwenye mamlaka. Kwa hiyo chifu hakuwa na mamlaka sana. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, lugha ya Kiingereza, wale waliosoma kwa Kiingereza tunaita sasa huyu kiongozi alikuwa ni kama ceremonial leader. Ceremonial leader. Kwa hiyo sasa hii himaya ilipofika karne ya 17 na 18 ilikuja kuwa ni himaya kubwa sana, kwa sababu ilianza kama himaya ndogo, lakini karne ya 17 na 18 ilikuja kuwa himaya kubwa sana, ambayo hii himaya ilikuwa imekava, ilikuwa imeenea katika eneo zima la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya sasa, Kongo DRC ya sasa, lakini pia ilikuwa imeenea mpaka kaskazini mashariki mwa Angola na kaskazini magharibi mwa Zambia. Umeona eh? Kwa hiyo sasa ina maana kwamba hii himaya ilianza ikiwa ndogo sana, himaya ya Lunda, ikiwa ni himaya ya watu waliotawanyika hawajaunganishwa pamoja, lakini baadaye ikaja kuwa ni himaya kubwa ambayo ilikuja kuenea au kukua na kufunika maeneo yote hayo. Basi kulikuwa na sababu za kuendelea au sababu za kuimarika na sababu za anguko la hiyo himaya, himaya ya Lunda. Na tunasema kwamba sababu mojawapo ya kuimarika kwa hiyo himaya ya Lunda ilikuwa ni mchango wa wahamiaji. Huu mchango wa wahamiaji ulisaidia sana, kwa sababu hawa wahamiaji walipokwenda kule, kulikuwa kuna watu walikuwa wanajiita Chibunda Ilunga. Hawa watu wa Chibunda Ilunga walikuwa ni watu waliotoka kabisa katika himaya ya Luba. Umeona eh? Lakini kutokana na hali jinsi ilivyokuwa, wakawa wamehamia katika hii himaya ya Lunda. Na baada ya hapo sasa, hawa watu waliokuwa wanajiita hivyo, walikuwa wanajiita Chibunda Ilunga, wakaamua, na hawa watu ilikuwa ni vizazi vya yule bwana Ilunga Kalala. Kwa hiyo sasa baada ya hapo hawa watu wakaona kwamba waende kwenye himaya nyingine, na ndio wakaenda kwenye Lunda. Na walipofika kule walijitahidi, wakawa wanaoa watu wanaotoka kwenye familia ya chifu mkuu wa Lunda. Umeona eh? Walikuwa wanaoa na mwanamke ambaye alikuwa yuko pale katika ile familia ya Lunda alikuwa anajulikana kama Malkia Rweji au Lueji. Malkia Rweji au Lueji. Umeona eh? Kwa hiyo sasa huyu malkia alikuwa ni malkia wa kwenye familia hii ya chifu mkuu wa hii himaya ya Lunda, himaya ya Walunda. Kwa hiyo hapa kihistoria Walunda walichangia sana kukua kwa hiyo himaya ya sio Walunda, hawa watu waliotoka wahamiaji kutoka katika himaya ya Luba walichangia sana kukua kwa hii himaya ya Walunda. Maana hawa watu waliokuwa katika himaya ya Luba waliona jinsi dini ilivyowaunganisha. Kwa hiyo na wao wakaamua kuanzisha utawala au ufalme wa kidini, dini za asili.
ambapo pia ukiachilia mbali habari za dini, walichagua machifu wa provinsi mbalimbali au maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatawaliwa himaya za machifu ndogo ndogo ambazo kwa nchi za sasa ni kama mikoa. Kwa hiyo kutokana kwa himaya yao wale Walunda zilikuwa ni himaya ndogo ndogo za machifu ambao, lakini hawa machifu walitakiwa kulipa kodi kwa mfalme wa himaya hiyo. Umeona eh? Walitakiwa kulipa kodi kwa mfalme wa himaya hiyo, na huyo mfalme aliwachagua watu ambao waliitwa Kilolo. Kazi ya hawa watu walioitwa Kilolo, hawa makilolo hawa, kazi yao ilikuwa ni kwanza, walikuwa ni washauri wa mfalme, lakini walikuwa ni mawakala wa kukusanya kodi katika hizo himaya ndogo ndogo za machifu, na hawa makilolo ndo walichaguliwa na hawa wafalme. Kwa hiyo sasa, kutokana na hilo wazo ambalo historia hii fupi yote niliyoitoa ilitokana na wazo la ile sababu niliyosema hapo juu kwamba mchango wa wahamiaji katika himaya hii ya Walunda au himaya ya Lunda, Lunda Empire. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba kutokana na mchango huu wa hawa watu waliokuwa wametoka katika himaya ya Waluba au Luba Kingdom katika huu ufalme, kutokana na yale walioyaona kule, na ukizingatia kwamba wengi waliokuja katika hii himaya ya Lunda walikuwa ni watu wanaotokana na vizazi vya wale machifu waliokuwa wanatawala katika himaya ya Luba na wafuasi wao pia. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba walivyokuja wakaanzisha hilo wazo la kuwa na dini moja, kuwa na province, yani kama mikoa hivi au maeneo himaya ndogo ndogo za machifu, ambapo hawa machifu walikuwa wanalipa kodi kwa mfalme mkuu, lakini kuchaguliwa kwa hawa makilolo hawa ambao hawa kilolozi hawa walikuwa kazi yao ni kufanyaje? Walikuwa kazi yao ni kushauri katika serikali, lakini pia walikuwa ni mawakala wa kukusanya kodi kwa hawa machifu wengine. Kwa hiyo kutokana na wazo hili, hii himaya ikawa imeimarishwa. Ndio maana sasa tunasema sababu yenyewe ni kwamba mchango wa wahamiaji kutoka katika himaya ya Luba, kwa sababu ni kama vile walihamisha mawazo ya huko kwenye himaya yao ya Luba wakayaleta huku kwenye himaya ya Lunda na wakayaongezea mengine. Ndio maana tunasema kwamba mpaka kufika karne ya 17 na 18 hapo hii himaya ilikuwa ni himaya ambayo imekava au imeenea eneo kubwa sana Kongo DRC ya sasa na eneo kidogo la Angola na eneo kidogo la Zambia. Ehe. Ya, hiyo sababu bwana ya kwanza ilikuwa ni ndefu, ilikuwa na maelezo marefu kwa sababu tulikuwa tunazungumzia mchango wa wahamiaji walichangiaje kuimarika kwa hii himaya. Lakini sababu nyingine ya pili, sababu ya pili ya kuimarika kwa hii himaya ya Lunda ni sababu ya pili ni kujihusisha katika biashara ya masafa marefu, long distance trade. Ehe. Sasa katika biashara hii ya masafa marefu ambayo ilikuwa inafanywa sana sana na Waarabu na Waswahili, ina maana hawa watu wa Lunda, himaya ya Lunda au huu ufalme wa Lunda, walichokifanya wao walikuwa wanakusanya mapato kutokana na njia zile walizokuwa wanapita, zilikuwa zinapitia katika maeneo ya watu wa himaya ya Lunda. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba kutokana na habari hiyo hawa watu waliweza kupata silaha na waliweza kupata bidhaa mbalimbali ambazo ziliwafanya wawe matajiri, na utajiri huu ukaimarisha huu utawala au ukaimarisha hii himaya ya Walunda. Lakini sababu nyingine, sababu ya tatu Na ya mwisho kwa habari hii ya himaya ya Walunda au himaya ya Lunda, the Lunda Empire, maana yake ni kwamba sababu nyingine ni kwamba hawa watu walikuwa wanavamia na kukamata majirani zao waliokuwa katika jamii ndogo ndogo ambazo hazikuwa zimekusanywa na kufanywa serikali ya inayofuata mfumo wa kiongozi mmoja mwenye mamlaka. Kwa hiyo sasa, yani kwa lugha rahisi tunasema kwamba, au kwa wale wa Kiingereza tunasema kwamba walikuwa wanavamia zile jamii ndogo ndogo ambazo zilikuwa decentralized. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba kwa hali hiyo watu waliokuwa wanakamatwa walikuwa wengine wanauzwa utumwani, wanauzwa utumwani, maanake wanauziwa Waarabu na Waswahili kwa ajili ya biashara ya utumwa. Lakini pia walikuwa wanafanywa watumwa mle mle ndani ya hiyo himaya ya Lunda. Kwa hiyo wakawa wanalazimika kutumikishwa katika kazi za shokoa. Sijui kama hiki Kiswahili kitakuwa kimeeleweka. Yaani kazi za kulazimishwa kwa maana ya utumwa na kufanya kazi ya kuwalimia. Kwa hiyo walikuwa wanawapeleka mashambani kwa lazima. Ehe, kwa hiyo ukisikia kutumikishwa shokoa, maanake ni kutumikia kazi ambayo pengine huna taaluma nayo, lakini unalazimishwa. Ehe. Kwa hiyo sasa kwa hali hii, hii himaya ikawa imekuwa na ikawa na maeneo makubwa kama nilivyoyataja hapo katika maelezo yaliyotangulia. Lakini tusisahau kwamba himaya yoyote ambayo iliwahi kuwepo kabla ya ukoloni, kunazo sababu pia za anguko la hiyo himaya. Hii himaya ya Walunda au the Lunda Empire nayo haikudumu. Ilifikia sehemu ikawa imeanguka. Kwa nini ilianguka? Ilianguka kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilisababisha au zilichangia anguko la hii himaya. Na kimsingi tunasema kwamba hii himaya ya Lunda kulikuwa kuna sababu mbili kubwa ambazo zilisababisha hii himaya kuanguka kabisa na kutoweka. Sababu ya kwanza ilikuwa ni uvamizi wa watu uvamizi wa watu ambao hawa watu walikuwa wanatoka katika jamii ya Chokwe. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiingereza tunasema Chokwe invasion. Hawa watu waliokuwa wanatoka katika jamii ya Chokwe walikuja kuivamia hii himaya ya Lunda, na baada ya kuivamia wao walichofanya, walianza kuwalazimisha watu kwanza wazungumze lugha yao na wafuate tamaduni zao. Kwa hiyo ina maana kwamba watu hawakukimbia tena, kwa sababu waliona kwamba mwanzoni walivurugika wakakimbia, lakini hawa watu wengine waliokuja kuvamia, kwa sababu hawakuvuruga amani sana huku kwa raia, ila kwa viongozi. Kwa hiyo ina maana wakawa wamelazimika kuanza kujifunza hiyo lugha ya Wachokwe, na baada ya hapo, baada ya kujifunza hiyo lugha ya Wachokwe, hawa Wachokwe sasa wakaingiza na tamaduni zao zikawa zinatumika hapo, na baada ya kutumika hizo tamaduni, ina maana kwamba watu walikuwa wakawa sasa wanaishi katika hili eneo la lililokuwa linajulikana kama eneo la Walunda, yani watu wa himaya ya Lunda, Lunda Empire, lakini walikuwa tayari uongozi wao umenyang'anywa na hawa watu wa Chokwe. Kwa hiyo sasa hawa wakawa wamechangia au wakawa kama sababu zilizochangia kuanguka kwa hii himaya ya Lunda. Lakini sababu nyingine ya pili kubwa iliyosababisha kuanguka kwa hii himaya ya Walunda au the Lunda Empire ni kugawanywa au mgawanyo wa Afrika. Kama tunavyojua miaka ile ya 1885 Kulikuja mambo ya mikutano ya Berlin kwa ajili ya kuigawa Afrika na mambo kama hayo. Sasa Mfalme Leopold ambaye huyu alikuwa ni wa Ubelgiji, yeye alipewa aitawale Kongo kwa jumla, kwa maana ya Kongo ile kama ilivyo. Lakini kulikuwa kuna kama nilivyosema kwamba kulikuwa kuna maeneo ya Angola na maeneo ya Zambia ambayo yalichukuliwa. Kwa hiyo kutokana na mgawanyo huu, ina maana hii himaya ikawa imekatwa vipande vipande na wakoloni, ikawa imekatwa vipande vipande. Kwa hiyo huyu Mfalme Leopold akapewa Kongo atawale, lakini Uingereza yeye akapewa atawale maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa ni moja wapo ya maeneo au miongoni mwa maeneo aliyopewa atawale ni Rhodesia ya Kaskazini, yani Northern Rhodesia. Kama tunavyojua kwamba kulikuwa kuna Rhodesia ya Kaskazini na Rhodesia ya Kusini, ambapo Northern Rhodesia ambayo ni Rhodesia ya Kaskazini ilikuwa ni Zambia. Halafu Southern Rhodesia au Rhodesia ya Kusini ilikuwa ni Zimbabwe. Kwa hiyo sasa kwa sababu Waingereza na wengine walianza kukatakata haya maeneo, hii ikasababisha changamoto na ikasababisha kuanguka kabisa kwa hii himaya ya Lunda. Kwa hiyo the Lunda Empire au himaya ya Walunda ikawa imeanguka kwa mtindo huo. Basi baada ya kuzungumzia kuhusu himaya za Afrika ya Kati, yani Central African State zilizokuwepo kabla ya ukoloni hapa Afrika, basi tugusie kidogo pia kuhusu himaya zilizokuwepo Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini bwana, kulikuwa kuna himaya mbalimbali, lakini himaya ambayo tutaanza nayo kuizungumzia ilikuwa ni ufalme wa Zulu, ufalme wa Wazulu, ambao huu ufalme wa Wazulu au Zulu Kingdom, huu ulikuwa ni ufalme ambao ulichukua maeneo mbalimbali, maeneo ya mto Tugela kwenda katika bahari ya Hindi. Maeneo hayo katika mwambao wa bahari ya Hindi huko Afrika ya Kusini nazungumzia, lakini katika mto Pongola na eneo zima lililokuwa linamilikiwa na hawa watu au linamilikiwa na hii himaya au huu ufalme wa Zulu, ina maana kwamba lilikuwa ni eneo ambalo kwa sasa ni nchi ya Afrika ya Kusini, South Africa. Kwa hiyo sasa huu utawala au huu ufalme ulianza mnamo karne ya 19. Sana sana ilikuwa ni kuanzia miaka 1800 mpaka 1817, ambapo huu utawala au huu ufalme ulianza na kiongozi wao, kiongozi wa kwanza kabisa kuongoza ufalme huu alikuwa ni Bwana Dingiswayo, ambaye huyu Dingiswayo baadaye alikuja akaondoka na akaja kiongozi mwingine aliitwa Shaka au Chaka. Na huyu kiongozi Bwana Shaka huyu tutakumbuka kwamba huyu ndio alisababisha baadhi ya watu kuanza kuingia migogoro kutokana na kuchukua kwake maeneo na mambo kama hayo. Kwa hiyo ikaja ikasababisha ile Ngoni migration, kwa maana ya Wangoni kuhama kutoka maeneo hayo ya Afrika ya Kusini kuja mpaka maeneo mbalimbali Ya Afrika ikiwepo maeneo ya Matebele ambayo ni Zimbabwe ya sasa, ambapo ni baada ya kufika huko sasa wakajiita ni Wandebele. Ndebele Ethnic Group and Matebele Land. Na nadhani kiongozi wao alikuwa ni Mzilikazi. Sasa tuachane na hayo mambo kwa sababu hayo yapo, tutakuja kuyazungumzia mbele. Sasa huu utawala au huu ufalme wa Zulu ulikuwa na historia kama hiyo kwamba mnamo karne ya 19 ndio ulianza kuchanua katika maeneo hayo, na viongozi alianza Dingiswayo, baadaye akaja kufuata Shaka au Chaka. Sasa tuzungumzie sababu za baada ya historia hiyo fupi ya huu ufalme wa Zulu, tuzungumzie sababu za kutokea kwa au kuimarika kwa huu ufalme wa Zulu. Sababu za kuimarika kwa huu ufalme wa Zulu ilikuwa ni kwanza ni uwezo, ushawishi na mvuto wa Bwana Shaka ambaye walikuwa wanamuita Shaka Zulu kwa sababu ya alikuwa anaongoza huo ufalme wa Zulu. Huyu mfalme alikuwa na uwezo mkubwa kwa sababu kwanza huyu alikuwa ni kiongozi wa jeshi lao kipindi hicho. Na huyu ndo alikuja kutawala baada ya Dingiswayo ambaye ndo alikuwa wa kwanza. Sasa katika utawala wake huyu Bwana Shaka Zulu, yeye aliweza kuwaunganisha watu. Aliwaunganisha watu kutokana na ushawishi wake, kutokana na uwezo wake wa kuongoza. Na hii ilikuwa ni kabla ya migogoro sasa, ile migogoro ya makabila ambayo ilitokana na changamoto za maeneo. Na nakumbuka kwamba kulikuwa kuna Wadachi pia waliingia pale, wale makaburu wanaitwa Boers ambao walikuja nao kuchukua maeneo, na ukilinganisha na ukijumlisha na huu ufalme wa Bwana Shaka ikawa ni changamoto. Ukatokea yale mambo ya kuhama kwa watu kutoka sasa huko kwenda nchi nyingine nyingine, ambapo nafikiri hata Tanzania wale Wangoni wa Songea walikuja na Bwana Zwangendaba walikuja naye, japo 1845 walifariki, lakini wale waliokuja na Mputa Maseko walienda wakafika eneo la Ufipa. Nadhani hizo ni dodoso tu, lakini kuna mada yake kabisa. Tutakuja kuzungumzia habari za hawa watu walitokaje huko kufika huku na sababu zilizosababisha hayo na mambo mengine. Umeona? Kwa hiyo huyu Bwana Shaka, huyu mfalme huyu alikuwa na uwezo kabla haijaanza hiyo migogoro. Maanake ni kwamba kabla hawajaja hao makaburu alikuwa na uwezo wa kuwaunganisha watu na kuwashawishi wakawa pamoja. Lakini sababu nyingine, sababu ya pili ni kwamba kulikuwa kuna sikukuu yao ya mwisho wa mwaka ilikuwa inaitwa Inkwala. Ila katika hili neno Inkwala, hii K yake ni C. Sijajua wanaisomaje kwa lugha ya kwao huko. Sisi tuseme Inkwala, ambayo ndio ilikuwa ni sikukuu yao ya mwisho wa mwaka, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya kidini iliyokuwa inahudhuriwa na watu wote wa ufalme huo wa Zulu. Sasa suala hili lilisaidia kuwaunganisha na kuwafanya wawe pamoja na kuwafanya waweze kuwa katika mshikamano, ambapo sasa ilikuwa ni rahisi kwao kuweza kutawalika kwa sababu walikuwa wameungana, ni wamoja, wanaonana kama watu wenye desturi, mila na desturi zinazofanana. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwao.
Na sababu nyingine iliyosaidia, sababu ya tatu iliyosaidia kukua au kuimarika kwa huu ufalme wa Zulu, sababu ya tatu ni kwamba walikuwa wanadhibiti biashara. Biashara zilizokuwa zinadhibitiwa kule zilikuwa ni biashara kama za pembe za ndovu na madini, ambazo hizi biashara zilikuwa zinawasaidia kukusanya kipato, kwa maana ya kwamba kukusanya kodi kwa wale wafanya biashara, lakini na wao wenyewe kuuza au kubadilishana na majirani zao. Kwa hiyo hii ikasaidia uchumi wa huu ufalme wa Zulu kuwa katika uimara mkubwa. Lakini jambo jingine au sababu nyingine ya nne ilikuwa ni jeshi imara. Historia ya jeshi la Bwana Shaka Zulu huyu, yeye historia ya jeshi lake ni kwamba hawa wanajeshi kwanza walikuwa ni wanajeshi ambao wanakaa kambini kabisa, na hawa wanajeshi walikuwa wanafundishwa mbinu mbalimbali za kupigana, wapigane kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo kurusha mishale katika eneo la masafa mafupi na mbinu nyingine ambazo hizi nadhani ndo ziliwasaidia kuweza kuimarika kiutawala. Na kimsingi historia fupi ya hawa wanajeshi ni kwamba kwanza walikuwa tayari kwa dharura yoyote, walikuwa wanafundishwa wawe tayari kwa dharura yoyote, wawe wazalendo kwa himaya yao au ufalme wao, lakini pia walikuwa hawaruhusiwi kuoa katika kipindi hicho cha jeshi. Wanapokuwa jeshini walikuwa hawaruhusiwi kuoa. I say, kama mapadri vile. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna jeshi imara ambalo lilikuwa limefundishwa kabisa, lilikuwa limefundishwa na lilikuwa lipo imara, na alikuwa anajitahidi kuweza kutafuta mbinu yoyote ya kuweza kutengeneza silaha mle ndani kwake, lakini pia katika biashara zake alikuwa anajitahidi huyu Bwana Shaka Zulu kununua silaha ambazo hizi zilitumika kwa wanajeshi wake. Lakini sababu nyingine ya tano na ya mwisho ya kuimarika kwa huu ufalme wa Zulu ilikuwa ni kilimo au ukuaji wa kilimo. Katika eneo lile watu walikuwa wanajihusisha zaidi na kilimo na ufugaji. Sasa shida yetu sisi Waswahili, haya maneno ni maneno mawili tofauti, kilimo na ufugaji. Lakini wenzetu Waingereza unapozungumzia agriculture, maana yake umeshazungumzia humo humo livestock keeping na umeshazungumzia crop production. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto hiyo. Kwa hiyo sasa hapa tunasema kwamba kilimo na ufugaji ilikuwa ni uchumi mkubwa au ilikuwa ni chanzo kikubwa au kitega uchumi kikubwa katika hii himaya au ufalme huu wa Zulu. Kwa hiyo kutokana na kwamba walikuwa ni wafugaji na ni wakulima, hii iliwasaidia kuongeza chakula. Kwa hiyo usalama wa chakula ulikuwepo, na kwa hiyo watu wakawepo, kwa kuna watu wa kutosha, rasilimali watu, na kwa hiyo ikawa ni rahisi kuweza kuitawala kuutawala huo ufalme yeye kama Shaka Zulu. Lakini licha ya uimara wote huo, hazikukosekana sababu zilizosababisha anguko la huu ufalme wa Shaka wa Zulu, ufalme wa Zulu uliokuwa unaongozwa na huyu Shaka Zulu.
Kulikuwa kuna sababu kadhaa ambazo zilisababisha kuanguka kwa huu ufalme, na miongoni mwa sababu ambazo zilisababisha anguko la huu ufalme wa Zulu ni baadhi yake ni kama hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza ilikuwa ni uvamizi wa makaburu wa Kidachi. Huu uvamizi ulikuwa ni wa hasa miaka 1930 hivi, miaka hiyo sio mia tisa, 1830, ambapo 1830 kuendelea, ambapo sasa miaka hiyo 1830 hapo kulikuja makaburu ambao hawa makaburu walikuwa wenyewe walikuwa wamekuja kwa ajili ya kujipatia rasilimali pale Afrika ya Kusini. Na kwa hiyo walichokifanya wao wakawa wanachukua maeneo yale ya Wazulu, na sababu hii ikasababisha Wazulu wakawa wamesukumwa nje ya eneo lao la asili, wakawa maeneo yale yamechukuliwa na hao makaburu au Boers, ambao hao walianza kulima na kufanya shughuli zao mbalimbali. Na kwa sababu hiyo hawa watu sasa Wazulu wakawa wamekosa kitega uchumi mama cha kuweza kuwasaidia kuimarisha kwa ufalme wao. Umeona eh? Kwa hiyo kukaja changamoto kama hiyo. Kwa hiyo ina maana huu ufalme wa Zulu sasa ukaanza kudhoofika taratibu. Lakini sababu nyingine ni uongozi dhaifu wa warithi wa Bwana Shaka. Huyu Bwana Shaka Zulu baada ya kuondoka alirithiwa na kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Dingane Kasenzangahona. Huyu Bwana Dingane Kasenzangahona huyu alikuwa ni kiongozi ambaye ni dhaifu, kwa maana ya kwamba hakuwa na mawazo, yani tuseme kwamba alikosa jinsi ya kuweza kuwaunganisha hawa watu wa Zulu ili kuweza kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kutokana na changamoto hii kukatokea migawanyiko ambayo hii migawanyiko ilikuja kusababisha au kuchangia ikawa ni miongoni mwa sababu zilizochangia anguko la huu ufalme wa Zulu. Kwa hiyo ufalme wa Zulu ukawa umepata changamoto kama hiyo. Ukawa umepata changamoto kama hiyo. Kwa hiyo changamoto hii ya kutounganishwa watu wake, kutokuwa na mshikamano, ikawa miongoni mwa sababu zilizochangia kuanguka kwake. Lakini sababu nyingine kubwa iliyosababisha kuanguka kwa huu ufalme wa Zulu ni ukoloni wa Waingereza Afrika ya Kusini. Basi kama tunavyojua kwamba kama zilivyokuwa himaya na falme mbalimbali, pia huu ufalme wa Zulu ulikutana na hiyo changamoto wa kwamba walijikuta wametawaliwa na Waingereza. Kwa hiyo kukatokea British colonization of South Africa. Kwa hiyo changamoto hii ikasababisha huu utawala wa kichifu au wa kifalme katika huu ufalme wa Zulu ukawa umeangushwa na ukawa umedharaulika mbele ya Waingereza. Kwa hiyo hawa Waingereza wakaanza kutawala shughuli zote za kijamii, kisiasa na kitamaduni pia katika eneo hilo la Wazulu. Na kwa mantiki hiyo ina maana huu ufalme wa Zulu ukawa umeishia hapo. Ukawa umeishia hapo. Kwa hiyo baada ya utawala huu Kuwa umepata changamoto hizo ukawa umeanguka, na baada ya kuanguka mkoloni sasa ndo akaanza kudhibiti vitu vyote vilivyokuwa katika maeneo yale, kwa sababu yeye sasa huyo mkoloni akawa ndio mtawala na akawa ndio kiongozi wa eneo zima hilo. Umeona eh? Ya, kuna na kutokana na ujio wa Mwingereza pia, huyu Mwingereza hakusababisha changamoto kwa Wazulu tu au wenyeji wa eneo, pia hata hao makaburu au Boers makaburu wa Kidachi ambao walikuja nao aliwasababishia changamoto fulani fulani, na hiyo mada ipo huko mbele tutakuja kuizungumzia. Na ikasababisha Wazulu sasa kuhama kutoka eneo moja kwenda nyingine, ambao wale waliosoma historia kwa Kiingereza wanaita Boers Trek. Umeona? Basi hawa Waingereza sasa wakawa wamevuruga kabisa mifumo yote ya utawala wa Kiafrika, wakaanza kutawala wao wenyewe. Kwa hiyo kwa hitimisho sasa, niseme tu kwamba niwashukuru wote mliokuwa mnafuatilia sehemu kuanzia ya kwanza mpaka hii sehemu ya 10 ya historia ya utawala kabla ya ukoloni. Na hii ndio naweza nikasema kwamba ndio mwisho wa historia hii ya, au tuseme mwisho wa somo hili, sio kwa maana ya mwisho wa historia, maana yake na channel haitatoa tena mafunzo, bali tuseme ni mwisho wa somo hili linaitwa historia ya utawala kabla ya ukoloni. Kwa hiyo sasa ina maana kitakachofuata ni masomo mengine ambayo nayo pia yanaweza kuwa na sehemu sehemu au yasiwe na sehemu sehemu. Lakini kwa kuhitimisha tu niseme kwamba himaya nyingi na falme nyingi tunaona kabisa kwamba miongoni mwa changamoto kubwa iliyozikuta ni changamoto kubwa tatu ambazo hasa ndio ilikuwa shida hasa kwa hizi himaya za karibu karibu na hizi falme za karibu karibu miaka ya karibu na ukoloni. Hata zile ambazo zilikuwa hazipo karibu na ukoloni, lakini zilikutana na hizi changamoto tatu. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwa himaya karibu nyingi ambazo nimezielezea na falme nyingi hapa, ni kwamba changamoto ilikuwa ni migogoro ya kiuongozi, mivutano ya kimaslahi, nani arithi nani asirithi, au kukiuka viapo. Kwa mfano kama yule kiongozi yule aliyolazimishwa kujinyonga kutokana na changamoto ya kwamba alikwenda kuwapiga watu wa eneo la Ife, ambao hilo eneo la Ife lilikuwa ndo original au ndo eneo mama la watu wa himaya hiyo, ambayo walikuwa wamejiwekea viapo kwamba Ife hii isipigwe, Ife iliyosalia, maana tayari ilikuwa imesha collapse kwa maeneo mengi. Umeona? Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanasababisha migogoro na changamoto mbalimbali za urithi na urithi, lakini wengine walikuwa wanasababisha migogoro kati ya hawa machifu waliokuwa wanapewa maeneo au himaya ndogo ndogo za machifu kama province. Lakini wengine walikuwa wanasababisha migogoro wenyewe kwa wenyewe, yani mfalme na watoto wake. Kwa mfano yule wa Buganda, yule bwana Kyebambe Nyamutukura ambaye alikuja kupinduliwa au alikuja kupingwa na mtoto wake mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo ni migogoro ya kimaslahi. Lakini jambo jingine ambalo nimeliona kwenye himaya nyingi au tawala nyingi au falme nyingi nilizozielezea hapa ni suala la biashara ya watumwa. Baada ya kuja biashara ya utumwa, Kaja changamoto kubwa sana kwa hizi falme. Lakini changamoto nyingine ya mwisho ambayo ni ya tatu niliyoiona ni ujio wa aidha wakoloni au watu weupe. Kwa mfano, kabla ya ukoloni zile falme na himaya zilizokuwa ni za misituni, yani forest state, zile zilikuwa zinakutana na changamoto ya Wareno, kwa sababu Wareno walikuja mwanzoni kabisa. Ehe. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo, ina maana walisababisha changamoto nyingi sana kwenye himaya au falme nyingi walipofikia. Kwa hiyo ujio wa wageni, migogoro, yani mivutano ya kimaslahi, migogoro ya kimaslahi ya kurithi uongozi na biashara ya utumwa imekuwa ni changamoto katika himaya nyingi ambazo nimezielezea katika hili somo kuu la historia ya utawala kabla ya ukoloni. Na ndio maana likaitwa kabla ya ukoloni, na kuitwa kwake kabla ya ukoloni ndio unaona sasa kwamba himaya nyingi walipokuja wakoloni zikawa zimeanguka, kwa sababu huu ulikuwa ni utawala kabla ya wakoloni. Maanake ujio wa wakoloni ukaangusha sasa himaya hizo. Basi baada ya kusema hayo niseme kwamba nimehitimisha hivi kipindi hiki cha leo, na pia nimehitimisha somo hili la historia ya utawala kabla ya ukoloni. Zitakuja historia nyingine. Kwa hiyo tuombe uzima na pia lakini niwatakie ujifunzaji mwema wa maarifa haya, lakini pia niwatakie utafutaji mwema wa maarifa zaidi. Na baada ya hapo niseme kwamba niwaage nikisema kwaherini.